Na msidharau bajaji, ndege ya kufikisha nyumbani ni maneno ambayo anapenda kuyatumia Simba Ulaya. Pasi Milio. Leo ndo siku ambayo mtoto hatumwi dukani, tarehe 22 ya mwezi wa 4 2023. Hapa ni katika dimba la Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Leo ni yaumul Eid, Idil Mubarak kwa wote Waislamu na wale ambao si Waislamu. Lakini kubwa zaidi, siku kubwa katika mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali, Simba Lunyasi dhidi ya Wydad Casablanca. Niko na shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, mimi naitwa Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Saa nyuma ya kamera. Remember the name, enjoy the game. Nikwambia kwamba usituache kuwa nasi sanjari kabisa, tukupe kile ambacho unastahili. Rekodi leo nakwenda kuandikwa kwa mara ya kwanza. Simba je, atatinga katika hatua ya nusu fainali? Safari inaanzia hapa nyumbani Dar es Salaam, alafu tutakwenda kumalizana nao katika dimba la Mohamed wa tano pale nchini Morocco. Hii ni Simba Fans TV, endelea kuwa nasi nikupe utamu na udambudambwi kutoka hapa Estadio de Benjamin William Mkapa. Simba Ulaya, pasi milio, mambo vipi?
Bana, fresh fire moto. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mungu ametuwezesha leo tumekutana. Tunacheza na timu moja kubwa barani Afrika. Tunacheza na mkubwa mwenzetu, nia na mazumuni tupate alama za kutosha, tuendelee hatua ijayo. Kwa hiyo tupo kama unavyotuona, dua na sala ndio kila kitu kakaangu. Tumejipanga, tumejiamini, tuko fire, tuko moto. Watu wengi wametoka toka mikoani, nafikiri mwenyewe umewaona. Wazanzibari ndugu zetu akina Jabu Hamisi engineer mzee wa Petro yupo hapa na wenzake. Kwa hiyo nia na mazumuni kupata alama tatu. Swaiba kipenzi Mau Kigamboni ndani ya nyumba. Kwa hiyo tumejipanga kakaangu.
Hapo kwenye suala la kujipanga, naona kwa asilimia kubwa mmejipanga. Mashabiki mlikuwa mkifanya hamasa ambayo imefanywa kwa kiasi kikubwa na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ali, lakini pia uongozi nao ukachagiza. Siku ya jana ukakaa sanjari na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla, wakinena machache kuhusiana na mchezo huu wa leo. Pengine unaweza ukatuambia ama ukatudodosea chochote kuhusiana na maandalizi haya makubwa ambayo mmeyafanya klabu ya Simba.
Kwanza nachotaka kuambia wapenzi na wanachama Simba Sports kwenye hamasa kwa mara ya kwanza, hii ndio itakuwa hamasa ambayo ina mvuto kuliko hamasa zote.
Kwa nini
Kuna matarumbeta fulani yale yako kama kwenye 10 na kitu. Kesho Mungu akipenda, leo jana tulikuwa kwenye mazoezi, leo yatakuwepo. Kwa hiyo hata uwanja mzima utakuwa unapata burudani. Kwa hiyo kutakuwa na kelele za hali ya juu leo. Yaani tumejipanga kweli kweli. Ahmed Ally, Master Nicolaiza pamoja na Chico Master Plan wote wamejipanga vizuri na kikosi chote kile cha kuhamasisha. Tuko vizuri, tumejipanga vizuri. Kwa hiyo leo Wydad hawatuamini kwamba watajiuliza hawa kweli ndio Simba yenyewe ambao walicheza na Raja. Tuko kivingine sana leo. Tuko kivingine mno, tofauti na watu hawatuamini tutakachowafanya leo Wydad kakangu.
Wydad Casablanca tunazungumza, ana kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika mkononi. Anakuja kucheza kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, huku akitambua ya kwamba Simba ilipoteza hapa dhidi ya Raja Casablanca. Pengine ataingiaje kuhusiana na huu mchezo na mnamwambia nini Wydad Casablanca?
Akaya elewe sisi tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Lolote lile linawezekana kwa sababu sisi kama mabingwa bingwa watetezi kuwapiga ni vitu vya kawaida. Hata Zamalek tushaye kumtoa sisi kwa mambo kama haya. Kwa hiyo naona wakae, hata wachezaji wana moto, wana morali, wako kamili gado. Kwa hiyo target yao ni kuwatoa Wydad waingie katika kitabu cha kumbukumbu kwamba waliwatoa Wydad ambao walikuwa ni mabingwa Afrika. Kwa hiyo kikosi changu, benchi langu la ufundi, Robertino Oliveira pamoja na Guardiola Mnene, Juma Mgunda na wachezaji wangu wote, na waamini leo tutapata burudani.
Baada ya wachezaji, jukumu linalofuata ni jukumu lenu wachezaji namba 12, mashabiki. Cha kwanza mnahakikisha uwanja mnaujaza, cha pili ni kuweza kushangilia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Mmejiandaje pia mashabiki kuhakikisha mnawapa morali wachezaji wenu?
Tumejipanga, tuko sawa sawa, ndio maana wiki nzima tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuhamasishana. Kwa hiyo tulianza na Chalinze, tulikwenda kama mlivyoona Pwani kule.
Ndio.
Tumerudi Dar es Salaam tukajipanga, tumejiandaa, tuko vizuri. Kwa hiyo pasi na shaka aina yote tuko vizuri, tuko fire kakaangu.
Pasi na shaka ya aina yoyote, Clatous Chota Chama, Mwamba wa Lusaka, Jean Othos Baleke, Saido Ntibazonkiza. Tueleze kuhusiana na wachezaji wako Simba Ulaya.
Wachezaji wangu wote wako fresh, wako fire. Kwa hiyo namwachia tu mwalimu wangu tu Robertino Oliveira ndo atajua aanze na nani. Kwa hiyo yeye ndo anajua atupangie mchezaji wa aina gani, target yetu Ni kupata matokeo, kwa sababu tumepata kocha kwanza ambaye anapenda ushindi. Kwa hiyo tumefarijika na Simba.
Mpira gani litapigwa siku ya leo?
Leo tutapiga pira sapeda, tusafisha pendezesha Dar es Salaam. Slogan yetu ya ndugu yetu mkuu wa mkoa Amos Makalla.
Au sio?
Ndio maana yake.
Pasi kama ngapi hivi zitapigwa?
Game ikishaanza ndio tutakuwa na hesabu, lakini sasa hivi game si bado kakaangu. Lakini milioni 10, milioni 15 vitu vya kawaida, ball position hapo ndo siseme bilioni 1, 2 kwa 7 ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo usio na wasiwasi wa aina yote. Tumejipanga, tuko fire, tuko moto kakaangu, nikiwa kama balozi wa Grant.
Hebu wakaribishe mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba ambao wapo ndani ya mkoa huu wa Dar es Salaam na ambao wapo nje ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Waeleze kuhusiana na mchezo huu mkubwa Afrika.
Anachoambia tu aje Lupaso, Lupaso iko fire, iko moto. Wako waliotoka Dodoma kina Johnson Mbonea wale kaja na wenzake hao wa Dodoma. Amini kila ama ukiangalia Wakagera naye yupo hapa, Zanzibar Jabu Hamisi na wenzake wote mikoa mbalimbali, Moshi, Ani Nkia na wenzake wamekuja, Mao Kigamboni kaibeba Kigamboni yote, mzee wa bandari. Kwa hiyo nachoambia nyewe mnakaa nyumbani huko mnasubiria nini? Zima TV, njoo upate burudani, umwangalie Baleke live. Leo Baleke jana nibatika kwenda mazoezini, aliniambia pasi milioni leo, kesho Mungu akipenda kama kawaida tutakuwa na sele yetu ile jogoo anapiga, anapiga kama na nani.
Lazima ya
Kwa hiyo na uhakika aliniambia bachie kesho baalabu kesho batalokota penyewe kunyavu.
watalikota wakunyavu.
Batalokota penyewe kunyavu. Si unajua kuna master tackling pale Nonga Banka Pamoja pamoja.
Nikushukuru sana Simba Ulaya.
Pamoja pamoja mshamba elewi.
Bana, pamoja pamoja mshamba haelewi. Mtazamaji wa Simba Fans TV, nyuma yangu ni Estadio de Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Wanapenda kupaita Lupaso. Nikwambia kwamba huu ndio uwanja ambao Simba anayafanya yasiyoaminika yakaaminika, yale yasiyoelezeka yakaelezeka, yale ambayo hujayatarajia ukayatarajia katika dimba hili la Estadio de Benjamin William Mkapa. Nirudi nyuma kidogo, Simba kwa mara ya kwanza anaingia katika hatua ya robo finali michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ilikutana dhidi ya TP Englebert Mazembe, ile ya moto, sio hii ambayo mtani aliifunga, ile ya moto, tukatoka naye sare hapa, lakini pia tukaja kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs, wapishi hawa kutoka Afrika ya Kusini kule kwa mzee wetu Nelson Rolihlahla Madiba Mandela. Achana na hiyo, tukaenda katika michuano ya shirikisho, tukaja kucheza dhidi ya Orlando Pirates katika hatua hiyo hiyo ya robo finali, tukatolewa kwa mikwaju ya penalty kule Afrika ya Kusini. Leo tarehe 22 ya mwezi wa 4 2023, Simba inaandika rekodi ya kuingia mara ya tatu mfululizo katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo finali. Simba Fans TV tunaitakia kila la kheri Simba Sports Club katika mchezo huu mgumu, katika mchezo huu mkubwa Afrika. Mimi ndio Mpema mwenye majina ya Kibrazil, Khamis Jayara. Remember the name, enjoy the game. Instagram andika Khamis Jayara ya kina Modric underscore, andika pale, andika Simba SC Fans TV, alafu ingia pale YouTube andika Simba SC Fans TV upate mambo mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Michael Isaya nyuma kamera hana baya, kameramani wangu moyo mweupe kama tishu. Nikutakie mkono wa kwaheri, twende tukafuatilie mchezo mkubwa wa Afrika. Bye bye.